Boss Mo.
Hivyo.
Ehe.
Ah, sawa. Piga makofi kwa hiyo jamaa.
Mimi nawalisha walimu wangu keki hii kwa shilingi 200,000.
Ndio. Msitangaze jamani, piga makofi.
Naibu Meya wa Halmashauri ya Manispaa Kigamboni amempongeza mkurugenzi wa Makunduchi Villa kwa mchango mkubwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu.
Maalum. Kwa hiyo nikushukuru sana, lakini pia kwa moyo wa kujitoa sana ambao umeonyesha, lakini pia hujaishia hapa, ni maana unawashika mkono mmoja mmoja. Nikasema sasa huyu anataka kugombea ubunge au diwani, chunguza, sio umekaa. Nikaona pia ana mahusiano binafsi na mazuri sana na walimu wetu. Kuna haya ndio mambo tunayoyatafuta. Hongera sana. Kuna vitu vingi sana nimeweza kuviona.
Ameyasema hayo hii leo katika mahafali yaliyofanyika katika shule ya msingi Kigogo English Medium iliyopo wilaya Kigamboni, kata ya Kisarawe 2, baada ya kuwa mstari wa kwanza wa michango ya maendeleo ya shule na kudhamini mahafali hayo.
Kabisa ni mkurugenzi wa Makunduchi Beach ambaye kwa namna moja ama nyingine, ukiachilia kwamba ni mzazi, lakini pia yupo kwenye kamati, lakini pia ameweza kufinance shughuli hii kufanikiwa. Lakini kama pia wakishatoka hapa, bado ameandalia dina kuwatia moyo walimu wetu na viongozi wetu pale Makunduchi Beach. Kikubwa ni kutuunga mkono, hasa unavyoona kama leo tumekuja kwenye shule hii haina uzio, lakini pia haina maktaba, lakini pia haina bwalo. Kwa namna ya miundombinu ya barabara sisi halmashauri tuko vizuri na tutaweza. Lakini ningekuwa namuomba sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye najua ni msikivu mno, Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutuongeza nguvu kidogo ili tuweze na sisi Kigamboni kuonyesha kwamba tunaweza tukapambana katika hili soko la English Medium.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Makunduchi Villa Mohammed Haji ameeleza lengo la kujitolea katika jambo hilo.
Nimeguswa na kwanza mimi na watoto ambao wanasoma hapa, walianzia tangia darasa la kwanza na nilikuwa niko na mwalimu wangu, Mwalimu Othman, namshukuru sana. Lakini niliguswa kutokana na mazingira ya shule na nilikuwa natamani sana kuiendeleza zaidi shule, lakini nisingependa kutoa shukurani za dhati kabisa kwa Mwalimu Othman kwa sababu alikuwa ananijaribu kunishawishi lazima nifanye kitu kwa ajili ya shule. Sasa kutokana na ushawishi wake na mimi nikashawishika, sababu natamani iwe ni mfano kwa mara ya kwanza wanafunzi hawa watoe matokeo mazuri, na naamini watatoa matokeo mazuri kwa sababu tuliona hata matokeo yao waliyofanya kwenye nani mitihani wao ya moko ilikuwa ni matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kwenye mtihani wa taifa ambao nao wameufanya, na natamani kwamba tunaweza tukafanya kitu cha ambacho kitakuwa cha mfano kwa Kigamboni. Lakini na mimi kwa mchango wangu kwa hivi viraka vidogo vidogo, kwa kushirikiana na mwalimu mkuu nitaanza program ya kuanza maana nimeona kuna vifusi vimewekwa barabarani, basi nitaomba kwa kushirikiana naye, tushirikiane naye hivi vifusi viweze wakati mwafaka na wanafunzi wasome bila matatizo yoyote.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo ametumia fursa hiyo kuwaomba wazazi kuiga mfano wa mkurugenzi wa Makunduchi Villa Mohammed Haji.
Nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa Makunduchi Villa kwa mchango mkubwa aliotoa katika kufanikisha sherehe hizi. Amejitoa sana kwa moyo kuweza kufanikisha sherehe hizi. Kwetu tunamshukuru sana. Tunazo changamoto kubwa, lakini kubwa zaidi ni pamoja na uzio, barabara, bwalo la kulia chakula kwa wanafunzi. Kwa hiyo tungeiomba serikali kupitia mahafali hii, kama ambavyo tumeweza kuwa na mgeni ambaye ni naibu meya, tunaamini kilio chetu kitakuwa kimefika mahala pake, na ni mategemeo yetu, kwa sababu serikali yetu ni sikivu chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tutaweza kufanikiwa.
Lakini tumshukuru ndugu yetu mzazi mwenzetu ambaye amejitolea kwa nafasi kubwa sana kutubeba katika bajeti kubwa sana, asilimia kubwa ameibeba yeye Mheshimiwa Makunduchi. Tunamshukuru sana na hatuna kile cha kumlipa, na hii iwe ni wito kwa wazazi wengine, unapotokea jambo la kijamii kama hivi, kama unaweza kujitolea basi ujitolee. Mimi nishukuru tu hii shughuli ilivyokwenda, nadhani darasa la saba itakuwa wameacha alama katika shule hii, kwa sababu nadhani itakuwa ni chachu ya uanzilishi wa ujenzi wa fensi yetu. Kwa likitokea hilo, mimi kusema ukweli nitafarijika sana, kwa sababu nitaona ni mmoja katika walioacha alama Kigogo Primary School. Kwa hivyo niseme tu kwa wazazi wote nitoe shukrani na kwa kila aliyeshiriki katika kufanikisha hili.